Sherehe za usiku wa talaka maarufu kama talaka nginja nginja ni laana tupu. Narudia, usiku wa talaka, talaka nginja nginja ni laana tupu. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Jami' nambari 2810, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah. Bwana Mtume anasema sauti mbili zimelaaniwa duniani hadi akhera. Sauti ya kwanza, mizmarun inda ni'ma, kupiga firimbi, kupiga mzumari, kupiga shangwe na vigelegele, kusherehekea sherehe ovu, sherehe ambazo ni kinyume na sheria za Allah na Mtume Muhammad. Sauti hizo zote zimelaaniwa. Sauti ya pili, warannatun inda musiba, na kupiga mayowe pindi msiba unapotokea. Kwa sauti yoyote ya kusherekea, firimbi, miuzi, shangwe na vigelegele, kusherehekea jambo ambalo ni haramu, sauti zote hizo zimelaaniwa na kupiga mayowe pindi utakapofika, tutakuwa wageni wa nani? Basi sisi tumekwisha, sisi tena hatutokula, tutapata tabu duniani. Sauti hizi mbili zimelaaniwa, laana kutoka mbingu ya saba. Wanasherehekea bila kujua sherehe hizo zimeshushiwa laana kutoka mbinguni. Na kuulizeni, usiku wa talaka uliobuniwa na baadhi ya dada zetu, ndani yake watu wanakunywa pombe, ndani yake wanawake wanavaa vijora na sare sare maua, wanakatika, wanabinduka, wanatikisa na miziki inapigwa, na Allah ndiye anajua usiku ule kama utapita salama. Masharobaro hawatojipenyeza kusherehekea kuondoka kwa neema, kusherehekea kuvunjika kwa ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kiislamu ambayo ni ibada, ndoa ya Kiislamu ambayo ni taa, ndoa ya Kiislamu ambayo ni sunna, ndoa ya Kiislamu ambayo ni nusu ya dini. Huko ni kukufuru.